Tukielekea mkoani Lindi, wanawake wa kijiji cha Songomnara kilichopo kisiwani wilayani Kilwa mkoani Lindi hulazimika kujifungulia kwenye mitumbwi kutokana na kukosa usafiri wa haraka wa kuwafikisha kwenye hospitali za Kilwa Masoko na Kivinje. Tupate taarifa kamili.
Kijiji hicho chenye wakazi 480, kati yao wanawake wakiwa 233, hawana huduma za afya, hali ambayo inawalazimu kusafiri hadi Kilwa Masoko kwa ajili ya huduma hizo.
Na tukipatana magonjwa kama hivyo, utakaa usafiri hakuna, hakuna chochote. Yaani ikitimia ahadi yako utaondoka, kama bado basi utanyaa mpaka utafika hospitali.
Hususan tukiwa wajawazito, kuzalia njiani, kuzalia kwenye mabandari, kuzalia kwenye vyombo vya bahari ambavyo vyombo vya Tanga havina mashine. Kutoka hapa kufika Masoko muda masaa 4 kwa chombo kisichokuwa na mashine. Kwa hiyo mtu mwenye uchungu anafikia kiwango cha kujifungulia mpaka katika bahari na watoto wanaume wanamuona. Kwa hiyo ina maana ni udhalilishaji na yani udhalilishaji wa kijinsia kabisa kwa sisi wana kijiji wa Songomnara tunadhalilishwa watoto wanawake.
Mimi karibuni amekufa ndugu yangu, akaenda kupima na kumpima mtoto amezama kwenye chombo kidogo. Amefariki. Amefariki mtoto. Na mama mtu katoka chupu chupu. Watu tunaumia hapa kwa sababu hapana usafiri. Kama hivi akiwa mtu njia nzito mara mbili hapo ushazaliwa kwenye mitumbwi wanawake.
Mbali na wakazi hao kukosa huduma hiyo muhimu ya usafiri, lakini pia wanasema hawana imani na mwenyekiti wao wa kijiji Saidi Mohamed Mahundu kwa kitendo cha kuwapelekea mashine mbovu ya boti ambayo wakazi hao wameikataa. Channel 10 ilikutana na mwenyekiti huyo ambaye alizungumzia tuhuma hizo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa Zablon Bugingo akibainisha mipango ya halmashauri kusaidia wakazi hao kuwa na uhakika wa usafiri na huduma za afya.
Ahadi kweli ilitoka, lakini hiyo mashine wanakijiji baada ya kuja yule mtu aliyekuja kuileta anasema ilikuwa ni used, sio mpya. Kwa hiyo wanakijiji wakawa wameifanyia mgomo kusema sisi tulikuwa tunahitaji mashine mpya, sasa hii mashine sio mpya kuukuu, tuna wasiwasi huenda mbovu. Kwa hiyo wakawa wameigomea kuwa hawakuwa na mahitaji nayo.
Lakini kama kisiwa, serikali ina wajibu pia wa kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na usafiri ambao sio wa shida shida. Kwa hiyo tutaweka kwenye bajeti zetu kuhakikisha kwamba tunawasaidia kupata chombo cha usafiri. Kwa kuwa ni kisiwa, uwezekano mkubwa ni boti. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunapata boti yenye injini na walau iwe ni boti inayokwenda kasi.
Fauzia Yusuf, Channel 10.